Benjamin Mkapa. Sikisha hapo ndugu, tumefanyaje? Unarudi pale pale. Lakini kimsingi mashabiki tumejipanga, management ya Simba imejipanga, players wa Simba wamejipanga, technical bench liko sawa sawa. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, dua tunaliomba liende vizuri na liwe salama.
Watu wanamtazama Mabululu kama mshambuliaji hatari sana. Kwako jicho lako linaonaje?
Na mheshimu, ni mchezaji mzuri, lakini sisi kama Simba tuogopi. Tumekutana na mastreka wakubwa kuliko Mabululu. Leo na ulizungumzia Mabululu kwa sababu tu amesajiliwa bilioni 4. Wanasahau kumzungumzia Percy Tau ambaye mtu alikuja hapa alisajiliwa zaidi ya bilioni 11. Sisi hatuji kumwangalia mchezaji, sisi tunakuja kuiangalia Al Ahli Tripoli ya Libya.
Kisugu, ndugu zako kesho pia wanacheza, una dua lolote?
Sina udugu nao. Simba anacheza Jumapili, sina ndugu ambaye anacheza Jumamosi. Mwandishi katika hili nitake msamaha, sina ndugu anacheza Jumamosi.
Wamekuacheni uwanja wa Benjamin Mkapa, wameenda.
Sio wametuachia, wamekimbia kwa sababu wana madeni ya umeme hawajalipa. Kwa nini mkisema waandishi na kwa dhambi? Sio dhambi, na ndio maana ili mambo yaende vizuri lazima mapato yadhibiti. Sasa hivi baada ya nafasi ya usemaji amekuwa mkataji tiketi anauza yeye. Lengo na madhumuni kuweza kudhibiti pesa ili kuona namna ambavyo anakwenda kufidia madeni.
Wakati wameingia juzi mkataba wa mabilioni ya fedha.
She mkataba maneno. Kwani nyinyi waandishi hamkumuona Ali jana anakata tiketi? Hamkumuona na mashine? Kazi yake kuhamasisha na hamasisha Ahmed Ally, tunatembea naye mtaani. Kwani Ahmed Ally tukitembea naye mashine za tiketi hamna? Kashauza. Shehe hali mbaya, semeni ukweli. Sio jambo la kuficha. Sasa hivi Ali Kamwe anakaa vidirishani, anakata tiketi.
10,000 na tajiri.
Sasa nenda kawaulize, mbona msemaji kabadilishwa kazi, mshahara umeongezwa?